Sijapata msaada. Nimekimbilia kwa manabii, sijapata msaada. Nimekimbilia kwa waganga, sijapata msaada. Nimekimbilia kwa mitume, sijapata msaada. Lakini jioni ya leo nimekimbilia kwako Yesu, nikiamini ya kwamba kwako kuna msaada, kwako iko nguvu, kwako iko mamlaka, na ninakusihi Bwana, usinipite jioni ya leo, usinipite Mwokozi. Rabasakamata.
Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu.
Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Makofi mengi.
Hallelujah.
Yeah. Piga makofi mengi, naomba uchukue nafasi yako kae. Chukua siti sehemu nzuri ukae ambayo haina jua. Chukua nafasi yako vizuri ukae. Chukua kiti chako ukae. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anataka aseme na wewe. Anataka aseme na wewe. Nisikilize kwa makini. Siku ya leo Bwana ana jambo na wewe. Bwana ana jambo na wewe. Mkutano huu sio wa bure. Gharama zimetumika kwa ajili ya roho za watu fulani. Na jioni ya leo Roho Mtakatifu anaanza kuvuna watu wake. Haleluya. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anaanza kuvuna watu wake. Hizi nyakati za hatari, nyakati ambazo watu wamekata tamaa, hata walioko makanisani wanakwenda tu mradi wanaenda. Lakini nakwambia JCC tunataka tuamshe revival katika nchi ya Tanzania. Haleluya. Haleluya. Na hii ni mikutano yetu ya mwanzo mwanzo. Tutaipiga nchi nzima. Tutaipiga nchi nzima. Na kabla mwezi wa 7 tutakuwa na mkutano mwingine tena, aidha hapa au shuleni, na itakuwa ni kitimtimu. Haleluya. Itakuwa ni kitimtimu, nguo kuchanika. Kama umenielewa, piga makofi kwa Yesu Kristo aliyefufuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Basi wakati huu naomba nimkaribishe mhubiri wetu wa leo, na si mwingine ni mwenyekiti wetu wa Injili. Karibu mwenyekiti. Haleluya. Piga makofi mengi kwa mwenyekiti wetu. Ni kijana ambaye anapenda Yesu, yuko tayari kwa kazi ya Mungu. Haleluya.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa neema ya Mungu tumepata kibali, ikiwa ni siku ya pili ya mkutano wetu, na kesho tukienda kumalizia, lakini kabla hujafika kesho, leo kama ambavyo amesema mchungaji, lazima kuna watu ambao wanaenda kubadilisha mambo fulani fulani kwenye maisha yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yamkini jana hakuwepo au hatujawahi kuonana, ningeomba nijitambulishe kwa ufupi. Kwa majina yangu ninaitwa FRANK FABIAN MALAGI, ni kamanda wa Yesu kweli kweli, ambaye anajiamini, ameokoka na ana tiketi hapa hapa kwenye mfuko wa karibu ya kwenda mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumshukuru Mungu tunapoenda kusikiza ujumbe jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kipekee sana kwa namna ambavyo umeweza kutukutanisha tena mahali hapa. Tunajua kila mmoja ambaye amefika hapa hajafika kwa bahati mbaya. Mahali ulikomtoa unajua mwenyewe, na kusudi ambalo umemfanya uwepo mahali hapa Bwana unalijua mwenyewe, na hilo ambalo Bwana umemletea mahali hapa mtu huyo, Yamkini ni mama mmoja, yamkini ni baba mmoja, yamkini ni kijana mmoja, yamkini ni mtoto mdogo ambaye unataka kuweka kitu cha tofauti ndani yake kwa ajili ya kizazi kijacho. Bwana, lisipungue neno lolote, Baba, lisipungue jambo lolote kwa lile ambalo unataka kulitekeleza juu ya mtu huyo, katika Kristo Yesu. Baba, ninaomba ninakushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu siku ya leo una neno au una kichwa kinachosema jeuri ya wokovu ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Jeuri ya wokovu ndani ya Kristo Yesu. Jeuri ya wokovu ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nione mikono ya shangwe na nderemo nyingi kwa kina mama waliookoka, wanaojua maana ya kuokoka na nini thamani ya kuokoka. Lazima uweze kukaa kinyonge nyonge Bwana. Mtu uliokoka unakaa kwa kujiamini. Mtu uliokoka lazima unakuwa na jeuri fulani. Wale wengine wana jeuri ya uchawi, wana ujeuri wa uganga, wana mababu zao ambao ni manani ya manani, na hao ndio jeuri yao. Lakini ndani ya Yesu tuna jeuri ya wokovu, tuna jeuri ya wokovu kwa sababu tunaye ambaye ni Baba, tunaye ambaye ni kimbilio. Tunajua ya kwamba kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, lazima atatushindia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha leo tukawaone makamanda fulani hivi, makamanda fulani hivi wa ukweli hivi, kama mtu mmoja aliyekaa mahali hapo hivi, na hao ni vijana fulani watatu. Vijana hao wanaenda kwa majina ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Na haya ni majina ambayo waliopewa wakiwa uhamishoni baada ya kutoka nyumbani kwao na wakapelekwa uhamishoni ambako ni Babeli. Tulizungumza kwa ufupi au kwa sehemu nyingine siku ya jana, na leo tunaenda tunaangalia hawa vijana watatu ambao ni mfano wa kuweza kuigwa katika wokovu wetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hawa vijana tunawapata kwenye kile kitabu cha Danieli ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30. Kitabu cha Danieli ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 30. Nitakusomea mahali hapo. Haleluya! Ninataka upate mlo kamili. Ninataka upate kitu ambacho kimeshiba. Na hata unapoenda kumsimulia bibi yako ambaye amekataa kuja mahali hapa, uwe na kitu angalau cha kumdokeza mahali fulani ambacho umekitoa hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli tukianza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 30, kwa haraka nitakusomea. Maandiko yanasema, Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu wakusanye maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu. Mfalme Nebukadreza upepo aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na mawaliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawaliwali na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuisujudia ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Haleluya! Mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote Walipoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, ee mfalme, uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zoari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkumtii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu iliyosimamishwa, ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi na joo, mstari wa 21, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengi, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainua kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na Amiri na maamiri, manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu, ili Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano hii ni habari ya makamanda kama mimi, hii ni habari ya makamanda kama wewe, ambao walikuwa wakimtumainia Mungu ambaye ni Jehova Jire, anayestahili kuabudiwa, anayestahili kutukuzwa, anayestahili kusujudiwa, anayestakiwa kupigiwa nderemo na shangwe nyingi kama ambazo ningezipiga sasa hivi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu ya kila siku tunajua kuna vita vingi vya wokovu, lakini ukiwa unajua nini maana ya wokovu, hakuna namna ya Mungu, hakuna namna ya Nebukadneza, hakuna namna ya babu, hakuna namna ya bibi, hakuna namna ya shangazi, hakuna namna ya kinyamkela, hakuna namna ya mchawi, hakuna namna ya mganga atakayeweza kubabaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hawa makamanda walikuwa nchi ya ugenini, na baada ya kufika nchi ya ugenini walipata kibali mbele ya mfalme Nebukadneza na wakapewa nafasi za kutawala katika nafasi za juu. Lakini kama ambavyo tunavyojua ya kwamba shetani anakuwa na hila, ukimshinda hili ataibuka na hili, ukimshinda hili ataibuka na hili. Lakini baada ya hawa makamanda watatu kupata neema ya kibali na uongozi katika nchi ya ugeni, shetani akaibuka na la kwake, na jambo aliloibuka nalo ni kwa namna ya kutengeneza sanamu ambayo ilikuwa ni sanamu ya mfalme Nebukadneza. Na hii sanamu ilikuwa ni sanamu kubwa. Hii sanamu ilikuwa ni nene, sanamu ilikuwa ni pana, lakini ilikuwa ni sanamu ambayo ni ya thamani sana. Maandiko yanatuambia ya kwamba sanamu hii ilikuwa haijatengenezwa na udongo wa mfinyanzi au wa kichuguu kama huu. Sanamu hii ilikuwa imetengenezwa kwa dhahabu. Maana yake huyu mfalme aligharimia pesa nyingi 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 kwa ajili ya kutengeneza hiyo sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika yote hayo zilikuwa ni hila za shetani kuweza kuwapindua hawa makamanda watatu kutoka kwenye ule mstari ambao walikuwa wamekalia, ya kwamba wanajua ya kwamba huyu Mungu ambaye ametuleta katika nchi ya ugeni, ambaye ametulisha kwa maji na mtama kwa siku 10 na hatimaye miaka 3 tukaweza kunawiri na kunenepa. Ukisoma hiyo habari utaikuta huko nyuma. Hawa makamanda waliishi miaka 3 wakinywa maji na kula mitama, lakini kwa sababu hiyo walijua ndani ya chakula cha mfalme ambacho kinalishwa kutoka ikulu, ndani yake kimebeba vitu najisi, na wakaona hiki hapana, hatuwezi tukala. Lakini kwa hilo Bwana aliwatendea, na wakajua ya kwamba Mungu wetu ambaye tumetoka naye katika nchi ya Uyahudi na hata tumefika mahali kupa ugeni, ni lazima tuendelee kumuishi, ni lazima tuendelee kumtumaini. Haijalishi tutapitia kwenye mazingira gani, haijalishi mfalme atatuonaje, yamkini wataibuka na mambo mengine, lakini kuna mahali ambapo tunajua Bwana ametutoa mahali fulani na kuna mahali tunaelekea. Lazima tukaze mwendo, ni lazima tuchuchumilie lile taji ambayo tunajua kuna siku moja na kuna mahali lazima tufike, kuna mahali lazima tufike. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shetani anatumia gharama nyingi, shetani anatumia gharama kubwa kuweza kutafuta roho ya mtu mmoja ambaye ameokoka. Lakini sikia nikwambie, jioni ya leo tunaenda kufanya mapinduzi, jioni ya leo tunaenda kufanya mabadiliko, jioni ya leo tunaenda kupindua vyovyote ambavyo ametumia kwa gharama zake. Kuna wachawi wanatumia pesa nyingi kuweza kutafuta uchawi, kuna wachawi wanatumia pesa nyingi kuweza kutafuta wa uchawi. Wameenda nchi za mbali, wameenda Nigeria, wameenda Sumbawanga, wameenda Burundi, wameenda Kongo, wameenda mahali pengi. Lakini katika yote hayo ni kuweza kutafuta roho ya mama moja. Katika yote hayo ni kuweza kutafuta roho ya baba moja. Katika yote hayo ni kuharibu familia ya mama moja. Lakini sikia nikwambie, wewe mpendwa ambaye uko mahali hapa na wewe ambao unasikia mahali popote pale ulipo, haijalishi wameenda mahali pengine, haijalishi wameenda Sumbawanga, haijalishi wameenda Kongo, haijalishi wameenda Malawi, namna yoyote ile wamegharimia mapesa na mapesa na manini na manini, haijalishi. Leo tunaenda kubadilisha kibao, leo tunaenda kupindua, leo tunaenda kupindua, leo tunaenda kupindua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kuna watu ambao wanajitambua ya kwamba nini maana ya wokovu na mahali ambapo wamesimika moja kwa moja, hakuna kupinda kulia, hamna kupinda kushoto, kwa sababu wanajua ya kwamba kuna mahali wanaelekea, na mahali wanapoelekea sio mahali pengine, ni katika tumaini letu la milele, ni katika kuingia mbinguni tukaurithi ule ufalme ambao Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai alishuka duniani kwa ajili ya kututengenezea njia kwa ajili ya kuingia kwa Baba, kwa sababu anatuambia ya kwamba hakuna njia ambayo mtu anaweza akaipita kwa ajili ya kuingia kwa Baba isipokuwa ni katika Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana! Bwana Yesu asifiwe tena. Hawa jamaa ninawapenda sana. Hawa jamaa ninawakubali kinoma. Hawa jamaa ninawapenda. Sikia nikwambie, hawa jamaa wana uzuri ambao huwezi ukaelezeka na hatimaye ukaweza kumaliza. Lakini kwa mambo machache wacha nikwambie, ile sanamu Nebukadneza alitengeneza, lakini nyuma ya Nebukadneza hakuwa Nebukadneza. Nyuma ya Nebukadneza kulikuwa na miungu ya Nebukadneza ambayo ilijiinua kupitia utawala wa Nebukadneza, kwa sababu ni mfalme, ana nguvu na ana mamlaka, kwa ajili ya kuwatumia kutafuta roho za watu watatu. Walikuwa ni makamanda wanne, lakini kwenye scenario hii walikuwa ni makamanda wale watatu. Yule Danieli alikuwa kando, kwa sababu hao makamanda watatu, hata kama Danieli hayupo, na wenyewe wamejitoshelesha, wako ngangari kinoma, wako ngangari kinoma, wako fiti bini fiti, hawababaishi na chochote, hawababaishi na chochote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alitumia mbinu na hila kuweza kutumia ubabe au utawala wa mfalme kuweza kuwatisha, kuweza kuwatoa kwenye mstari, lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa wanajua nini ambacho wamekibeba ndani yake, nini ambacho wamekibeba ndani yao, hakuna namna waliweza kukengeuka. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nataka nikufundishe jeuri, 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 jeuri ya wokovu jioni ya leo. Haleluya! Wangapi wako tayari kukamata hiyo jeuri, kukamata hiyo jeuri, jeuri ya wokovu, jeuri ya wokovu, jeuri ya wokovu? Ukiingia mtaani lazima utambe, ukiingia mtaani lazima utambe. Haijalishi ni akina nani, haijalishi ni akina nani, haijalishi wamesema nini. Ukiingia mtaani, ukiingia kwenye ukoo wenu, ukiingia kwenye familia yenu, lazima utawale, lazima ile jeuri yako ya wokovu ionekane. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ana mbinu nyingi, shetani ana mbinu nyingi, lakini sikia nikwambie, wewe mwana wa Mungu ambaye umekaa sawasawa na Bwana Yesu Kristo, akaingia ndani yako, ukamfanya akawa Bwana, akakaa akatulia, kuna kitu kimoja anakuwekea ambacho ni msaidizi, na hicho sio kingine basi ni Roho Mtakatifu ambaye anakupatia direction, ambaye anakupatia signal ya kwamba hii haipana, hiki chakula hapana, pita kushoto, pita kulia, nenda mbele, rudi nyuma, kwa sababu yuko ndani yako, anakuelekeza direction, anakuelekeza direction, anakuelekeza direction. Kama na wewe mpendwa, yamkini uko mahali hapa au unasikia sauti hii mahali pengine na haujaokoka, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Siku ya leo jambo la wokovu lisipite maishani mwako. Jambo la wokovu lisipite maishani mwako jioni ya leo, kwa sababu utakapookoka kuna kitu kingine kitaingia ndani yako, na huyo ni Yesu mwenyewe. Anaingia mzima mzima, na haingii peke yake, anaingia na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye anakuwa ni mwalimu, ambaye anakuwa ni kiongozi, kukuelekeza mahali pa kupita, kukuelekeza mahali pa kuelekea. Haleluya! Bwana Yesu Haleluya, haleluya. Kuna miungu mingi, kuna miungu mingi. Shetani ana hila nyingi, lakini miungu anazotumia ni miungu mingi, ni miungu mingi. Sina namna ya kuweza kuieleza mahali hapa, lakini sikia nikwambie, kuna watu ambao wenyewe wanajifanya ni wakini miungu. Yaani kuna watu fulani wanajifanya wa miungu watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni babu mmoja mtaani kwenu, ya kwamba yeye ndio mbabe, na ubabe wenyewe anaufanya kichawi, ya kwamba akija nyumbani kwako akiomba unga lazima umpatie, usipompatia usiku haulali. Sikia nikwambie, dawa ya huyo mshamba mmoja mchawi ni kitu kidogo sana. Jambo la huyo mchawi mmoja mshamba ni kitu kidogo sana. Jambo la huyo mchawi, jinsi ya kumshinda na kuweza mambo yake yote ni zake, ni kuokoka tu. Yaani ni kuokoka tu. Yaani ni kuokoka tu. Yaani ni kuokoka tu. Wacha nikwambie, hao wachawi wanaogopa. Baba, mimi ngoja nisogee hapa. Wewe unaogopa, mimi ninasogea hapa. Nyinyi wachawi wa Boko, nyinyi wachawi wa Mkalambati na mahali popote mnaponisikia, nyinyi ni chawa, nyinyi ni meme, nyinyi ni sisimizi, hamna akili tena, pumbavu zenu. Kama mna nguvu na uchawi wenu, nimetoka mahali peupe hapa. Haya sasa, mshushe hata mavi ya njiwa kama atanikuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hao ni washamba fulani tu, wala usiogope, hawana maana yoyote. Wewe ingia ndani ya Yesu uone kwamba ni jinsi gani ndani ya Yesu unakuwa na jeuri, ndani ya Yesu unakuwa na jeuri, ndani ya Yesu unakuwa na uhakika na kesho yako. Haleluya! Hajalishi ni babu, hajalishi ni bibi, hajalishi ni shangazi, amekutangazia kwamba usiku utaona, hakuna cha kuona. Yeye atakiona cha mtema kuni. Yeye amekutangazia vita, lakini vita itarudi kwake na atashangaa kitakachomkuta. Haleluya! Tuna ushahidi wa kutosha. Kuna wengi tumezika kama wao, kuna wengi tumezika kama wao, kuna wengi tumezika kama wao. Na kama wanabisha wajaribu tena, kama wanabisha wajaribu tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kuna vibibi na vibabu fulani, kuna vibibi na vibabu fulani vinazuia watoto wao kuokoka, vinazuia wajukuu wao kuokoka, ya kwamba sisi ni wa dini fulani, ukienda kwenye dini hiyo tunakutenga, ukienda kwenye dini hiyo sisi hatukuziki. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, hakuna kitu cha thamani zaidi ya kuokoka. Haijalishi atakutishia kitu gani, yamkini amekwambia ukienda huko hatutakuzika. Sikia nikwambie, unapozikwa unaenda hapa chini, lakini roho yako inaenda mahali fulani pazuri, yani kwenye neema, mahali penye raha tena ya utoshelevu. Na hiyo raha sio siku moja, hiyo raha sio ya siku moja, hiyo raha sio ya mwezi mmoja, hiyo raha sio ya wiki moja, hiyo raha sio ya mwezi moja, na wala sio ya mwaka moja, bali ni maisha yako milele, bali ni maisha yako milele. Haleluya! Unatishiwa kuzikwa, unatishiwa kuzikwa. Aya, yaani tena nyinyi mnawatamani, yaani mnawatamani, yaani mnawatamani. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Watu wa Boko mnaferi wapi? Watu wa Mkalambati mnaferi wapi? Unanisikia unaferi wapi? Wapi umechelewa sasa? Wapi umechelewa? Kama shetani hakuwezi, mchawi hakuwezi, mganga hakuwezi. Sasa jamani, wewe kuna ubabe zaidi ya huo jamani? Yaani kuna jeuri zaidi ya hiyo? Kuna jeuri zaidi ya kuokoka? Sasa unaferi wapi? Sasa unaferi wapi? Hebu changamkia fursa hii, changamkia nafasi hii jioni ya leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kumbe sijaanza. Bado sijaanza. Basi ngoja nianze, ngoja nianze, ngoja nianze. Hawa jamaa makamanda watatu ambao walikuwa wanajielewa na wanajua nini maana ya kuokoka na wanajua nini maana ya kuokoka. Yaani nikisema maana ya kuokoka, yaani natamani nikuingizie kwenye kichwa chako, nikupatie ujue nini maana ya kuokoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa makamanda walikuwa wamesimama kwenye mstari ulionyoka. Hawa jamaa wamesimama kwenye mstari ulionyoka, sio kama wale wanajifanya wameokoka, wanajifanya wameokoka, lakini kunywa pombe ndio wao, kwenye vilabu ndio wao, kwenye vile viti virefu ndio wao, halafu ni viongozi kwenye manani fulani huko. Jamani, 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 wewe kiongozi, wewe kiongozi wa mahali fulani unasema kuna watu unawapeleka mbinguni, lakini unapiga kilevi, unapiga mvinyo, unashitua moja ya baridi, unashitua moja ya moto. Sikia nikwambie, wewe jehanamu inakusubiri pamoja na kundi lako lote, unawapeleka chaka, unawapeleka chaka, unawapeleka chaka. Hebu waachie hao mateka, hao ni mateka Umewashikilia, hao ni mateka umewashikilia. Hebu waachie waje kwa Baba, hebu waachie waje kwa Baba, mahali penye neema na utoshelevu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanajifanya watu wa dini, kuna watu wanajifanya watu wa dini. Wewe na dini yako, lakini maisha yako ni utopolo mtupu. Wewe na dini yako, lakini maisha yako ni utopolo mtupu. Michepuko mtaani yote ni ya kwako, michepuko mtaani yote ni ya kwako. Binti wako fulani upo, mama fulani na mama fulani unahusika, alafu wewe ni mtu wa dini fulani. Huo ni ujinga. Huo ni ujinga, acha kudanganya watu. Wewe huendi popote, hakuna cha mbingu, hakuna cha mbingu, hakuna cha mbingu. Jehanamu inakusubiri, jehanamu inakusubiri. Wewe na dini yako, haijalishi ni dini kubwa, haijalishi ni dini ndogo, haijalishi ni majina mangapi, haijalishi imetokea wapi, imetokea huko ilikotoka, imekuja ilikoenda, lakini maisha yako kama hayana utakatifu ndani. Jana tumejifunza ya kwamba namna ya ibada, namna ya ibada, namna ya ibada inatoka ndani, namna ya ibada inatoka ndani. Na mtu yeyote ambaye ameokoka mwenye safari ya kwenda mbinguni, utamtambua kwa matunda yake, utamtambua kwa matunda yake, utamtambua kwa matunda yake. Haijalishi anaingia kila Jumapili kanisani, haijalishi anaingia kila Jumatano kanisani, haijalishi anaingia kila siku swala ngapi au sala ngapi au nini ngapi kwa siku, lakini maisha yako kama ni utopore, kama ni utoporo, kama ni ujinga na upuuzi unaofanya, hakuna mahali unaingia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mbona hata sijaanza? Basi ngoja nianze, basi ngoja nianze. Hawa jamaa matatu, haya makamanda matatu, haya makamanda matatu. Nebukadneza akayatishia nyau. Unajua kutishiwa nyau? Akayatishia nyau. Mtu mzima hatishiwi nyau. Mtu mzima hatishiwi nyau. Akayatishia nyau ya kwamba kila mmoja, kila mtu kwenye taifa langu ni wa kabila gani, ana cheo gani, ametokea wapi, hii sanamu ambayo nimeisimamisha kwa gharama kubwa, kwa thamani kubwa na kwa ukubwa huu, ni lazima inapopigwa zeze na kinubi na zonari na ngoma na manini nini huko, lazima usujudu chini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa akamwambia kwenye hiyo ajenda, wala hakuna haja ya discussion, wala hakuna haja ya mjadala. Wewe kama una ajenda yako, wewe ikamilishe tu. Yaani hapo tunakupepesa macho. Hiyo ni nyau unamtishia mtu mzima, hiyo ni nyau unamtishia mtu mzima. Sisi hatutishiki na kuabudu sanamu lako, haijalishi umeitengeneza kwa gharama kiasi gani, lakini sisi tunayejua ya kwamba Mungu anastahili kuabudiwa, anastahili kusujudiwa ni Mungu Jehova Jireh aliyeko mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi, na huyo ndiyo pekee anastahili kuabudiwa, sio wewe kinyamkela fulani ambaye umetuwekea sanamu lako hapa unatuambia tuabudu. Haabudiwi mtu, haabudiwi mtu. Kama una la kufanya fanya, kama una la kufanya fanya, kama unataka kulia lia, kama unaanguka anguka, kama unajichinja jichinje. Haabudu sanamu mtu, haabudu sanamu mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua kuna ujeuri mwingine unaweza ukaufanya mpaka mtu akuuliza mara mbili, hivi wewe unasema kabisa wachawi, unamfahamu babu fulani wewe? Babu fulani unamfahamu wewe, unasema wachawi kabisa. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, acha huyo babu fulani aje na babu fulani na babu fulani, wakaalikane dunia nzima waje. Kauli yangu ni hivi, wachawi ni mende kunguni, sisimizi, tena mende zenye ujauzito ziende zikajifungua reba huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka unakuwa na jeuri ya wokovu, unakuwa na jeuri ya wokovu, unakuwa na jeuri ya wokovu. Haleluya! Acha wanaokataa kuokoka waendelee kunigwanigwa, waendelee kutaabishwa, waendelee kusurubishwa. Wameyataka wenyewe. Tunawaletea njia, tena njia ambayo ni nyepesi, yani njia ambayo ni nzuri, njia ambayo ni kwa ulaini. Tunatumia gharama zetu, tunakuitia kwa Yesu, na bado unajishauri shauri, unajishauri shauri ya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari zikaenda kwa hawa makamanda. Kwanza akatuma wale vibaraka wake, nendeni mkawapelekee habari ya kwamba sheria iko hivi. Jamaa wakaenda wakawaambia, wakasema hatubadilishe msimamo. Akaja Nebukadneza mwenyewe, akaja Nebukadneza yenyewe anawaambia, jamani, Nyinyi vijana, ninajua nyinyi ni vijana watiifu sana. Yaani tena mmekuwa wafanyakazi wazuri, nimewapatia na cheo, tena ni viongozi kwenye serikali yangu. Jamani, yamkini hamjaelewa vizuri, yani haya maelezo hamjaelewa vizuri, basi hayo nyuma tuyafute. Yaani ni hivi sasa, ninasema mimi mwenyewe mnisikilize, ya kwamba hii sanamu inapopigwa ngoma, zinapopigwa vinubi na zeze na nini, kila mtu lazima asujudu chini. Jamaa akamwambia, haijalishi umekuja mwenyewe, haijalishi umetuma vibaraka wako, msimamo wetu ni mmoja, msimamo wetu ni mmoja, haibadiliki neno, halibadiliki jambo. Kama una la kufanya fanya, kama una nuna nuna, kama unajinyonga jinyonge, kama unalia lia, lakini hatubadilishi jambo, hatubadilishi msimamo, kwa sababu tunajua ndani yetu tuliyembeba, tunayemtumainia, tuna uhakika naye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akapandwa hasira. Jamaa akafura, jamaa akakasirika, akasema sasa nyinyi mnataka kunitania, sasa nyinyi mnataka kunitania, sasa nyinyi mnataka kunitania, kama ambavyo wazee fulani wafuga nyoka mahali fulani, wafuga sisimizi mahali fulani, wafuga majini mahali fulani. Acheni ushamba wa kufuga mapepo na manyoka, fugeni ng'ombe mkamue maziwa mnywe mpate protini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Majamaa yakamwambia haijalishi wewe sema unavyosema, utaongeza moto mara 7, utaongeza moto mara 10, utaongeza moto mara 100, lakini hatubadilishi neno, hatubadilishi neno. Jamaa akafura, jamaa akakasirika. Kama babu mmoja ninayemwona mahali hapo amekaa amefura, kwa sababu nimewasema wachawi na yeye ninamuhusu, kwa sababu nimesema waganga na yeye ninamuhusu. Amefura, ninamuona amefura huyo, nafura sana, upasuke, ukitosha uje hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza akafura, Nebukadneza akafura, akasema chochea moto, chochea moto, chochea moto, ukachochewa. Chochea mara ya kwanza ukachochewa, chochea mara ya pili ukachochewa, chochea mara ya tatu ukachochewa, chochea mara ya nne, chochea mara ya tano, chochea mara ya sita, chochea mara ya saba. Majamaa hayana habari, yanakata ndimi tu, yanakata ndimi. Rikasatarabosika yantarabosikiki rimasatarabosaka yantarabosiki koriantarabosita ramamamara kikikikiko ramasatata. Majamaa hayana habari, yanakata ndimi kwa sababu yanajua wewe chochea mara 10, chochea mara 100, lakini ndani yetu hatubadilishi chochote. Wewe chochea na sisi tunachochea, na sisi tunachochea. Tutaenda tukakutane kwenye tanuru, tutaenda tukakutane kwenye tanuru. Moto wetu na moto wako, nani zaidi? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe. Na wewe njoo na moto wako na hizi hasira ambazo nimekupa, nenda ukaongeze na wachawi wenzako, mnijie siku makumi na maelfu, makumi na maelfu. Yaani nisiwaambie, msije mkairisha. Njooni hivi baba, mtakiona mtakachokikuta. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya majamaa, jamaa akachochea moto, akamsha chochea moto, moto akachochea mpaka mara 7, na ule moto uliokuwa mkali, yani mkali kupita maelezo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya majamaa kwa jinsi ambavyo walikuwa na wazifa, yalikuwa na mavazi fulani ya kiheshima, yalikuwa yamepiga suruali zake, yamepiga kanzu zao, yamepiga majoho yao ya utawala na manguo kadhaa ya heshima bila shida kabisa. Akasema sasa haya majamaa yamkini yakienda kwenye moto yatakimbia yatapitilizia kwa hebu tuyafunge na kamba. Akasema hamna shida, kama ni kamba funga, lakini itafahamika, lakini itajulikana. Akasema haina shida. Akaita makomando wa kutoka kwenye jeshi lake kwamba hebu wapelekeni hawa jamaa kwenye tanuru, wapelekeni kwenye tanuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Majamaa hayana ubishi, majamaa hayana tabu. Wala usinisukume. Tulia, tulia wewe bauza, tulia. Sisi tunaenda kwa starehe zetu, kwa sababu tunajua huko tunakwenda kuna Bwana mmoja, kuna Bwana mmoja ambaye ametutangulia huko, tutamkuta huko huko kwenye hilo tanuru. Kuna mtu mmoja ambaye tunamtumainia, ambaye amesema ya kwamba hawatatuacha kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, haijalishi ni katika bonde la uvuli wa mauti, yeye yuko pamoja na sisi. Haleluya! Haijalishi ni moto uliochochewa mara 100, yeye yuko pamoja na sisi kwenye moto. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia picha ilivyokuwa. Sikia picha ilivyokuwa. Baada ya majamaa kuingia kusukumia kwenye moto humo, baada ya kusukumia kwenye moto humo, majamaa yakaingia, majamaa yakaingia, yani yakaingia kwa madaha, yani kama vile kwenye swimming pool vile, yani yakaingia kwa la mstarehe, yani anaingia anaelea tu, yani anaingia anaelea, yanajimwaya mwaya kwenye moto. Hakuna cha moto kugusa mwili, hakuna cha moto kugusa mavazi. Haya mavazi ya heshima, haya mavazi ya kitumishi, kama suti moja kali ambayo amepiga mtumishi hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka unakuwa na mafuta ya kitumishi, na hata nguo zako zinakuwa na upako, yani zinakuwa na mafuta mafuta, yani zinakuwa na yani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makamanda yakaingia kwenye moto, yakamkuta kamanda wa makamanda, akamkuta kamanda wa makamanda, yani kamanda wa makamanda amekaa mle ndani anawasubiri, kwa sababu alijua ya kwamba kuna makamanda wangu huko, hawatatengua kauli, lazima niwasubirie mahali hapa, lazima niwasubiri mahali hapa. Majamaa yanaingia kwenye moto, majamaa yanaingia kwenye moto kwa madaha, kwa madaha. Yesu yuko ndani, anafika anayapa 5, anayapa 5, anayapa 5, anayapa 5. Oh, Meshaki chukua 5, Shadraka chukua 5, nawe Abednego chukua 5. Hebu kamata 5 mpendwa, kamata 5, kamata 5 ya Yesu, kamata 5 ya Yesu, kamata 5 ya Yesu, kamata 5 ya Yesu. Yesu anayapatia 5 makamanda, Yesu anayapatia 5 makamanda, Yesu anayapatia kamanda. Yesu mzee wangu, kamata 5 ya Yesu, kamata 5 ya Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu anawapatia 5, Yesu anagawa 5, 5 kwa Shadraka, 5 kwa Meshaki, 5 kwa Abednego. Nyinyi ni makamanda wangu, lazima mchukue 5, lazima mchukue 5. Ushindi tayari, ushindi tumeubeba, ushindi tumeubeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kwa Yesu raha, kwa Yesu raha. Alafu jamani moja, unajua kwenye wengi kuna mmoja ambaye anakuwa kiherehere sana, si unajua? Yeye kama Petro kwenye wale 12, si unajua? Na kwenye wale watatu mimi najua kulikuwa na mmoja ambaye yani ana jeuri ya kupitiliza. Tena mimi nafikiri huyu atakuwa ni Meshaki huyu. Yaani huyu atakuwa ni Meshaki. Yaani kama naliona ni Meshaki. Baada ya kuingia mle ndani kuna magogo makubwa ya moto. Yaani ni Meshaki yeye kaingia. Na likaweka pozi kabisa kwenye lile gogo linawaka moto. Likaweka pozi kabisa. Oh Bwana mkubwa, leta habari. Tunajua wewe utatutangulia. Tunajua utatutangulia. Hebu tupige story mbili tatu. Huko Mungu mbinguni anasemaje? Vipi Gabriel leo ametuma kupeleka habari wapi? Vipi? Huyu Mishaeli, huyu kamanda wa vita leo anapigania wapi? Hebu leta habari. I say vipi huko mbinguni? Bado mtoto kidogo tu tutakuja tukutane huko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waliotupiwa kwenye moto wameingia kwenye moto kwa madaha. Waliotupiwa kwenye moto wameingia kwenye moto kwa madaha. Haleluya! Na hiyo ndio jeuri ya wokovu. Hiyo ndio jeuri ya wokovu. Hiyo ndio jeuri ya wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekunenea mambo mangapi, haijalishi wamekunenea kukuua, haijalishi wamekunenea kukutenga, haijalishi wamekunenea kutokufika, haijalishi wamekunenea kukuacha, haijalishi wamekunenea maneno gani, huko huko ndani kwenye kuachwa kwako, kwenye kutelekezwa kwako, kwenye kutozikwa kwako, kuna kamanda moja, kamanda manyota, kamanda wa makamanda, Yesu Kristo wa Nazareti anakusubiria huko ndani, anakusubiria huko ndani, anakusubiria huko ndani, anakusubiria huko ndani. Anachotaka ni jambo moja tu, usitengue kauli, usitengue kauli mpendwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu fundi, Bwana Mungu fundi, Mungu fundi. Kama unavyojua kwenye moto, kama unavyojua kwenye moto huwezi ukaona vizuri, lakini kwa neema ya Mungu, kwa jinsi alivyotaka aonyeshe ya kwamba hawa makamanda sio makamanda wa kawaida, akamtengenezea sikirini fulani, akamtengenezea sikirini fulani, aone kinachoendelea huko ndani, aone kinachoendelea huko ndani. Kwanza kabla ya kuona huko ndani, acha nikurudishe kwa hawa jamaa waliowakamata wakawapeleka kule kwenye moto. Unajua kilichowakuta? Moto uliwapokea. Jamaa walipokelewa na moto, jamaa walipokelewa na moto. Ule moto ukawapokea wanaoingia na ukawaramba wanaopeleka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ninakutangazia, Jioni ya leo ninakutangazia kila mmoja aliyekukamata kukupeleka kwenye moto, kukupeleka jehanamu, kukupeleka kuzimu, anayetaka kutengeneza msukule, anayetaka kukutumikisha, anataka kuharibu ndoa yako, anataka kuharibu familia yako, anataka kuharibu hatima yako. Jioni ya leo ninatangaza, jioni ya leo ninatangaza, kama wale wanajeshi wa Nebukadneza, kama wanajeshi wa Nebukadneza, moto ulivyowaramba, na yeye anaenda kurambwa, na yeye anaenda kurambwa, na yeye anaenda kurambwa, na yeye anaenda kurambwa. Haleluya! Kamanda wa makamanda, nyota wa manyota, aliyetuma moto kuwaramba wale makamanda wa Nebukadneza, ndio huyo ninamzungumzia jioni ya leo, ndio huyo ninamzungumzia jioni ya leo, aliyetenda kwa wale makamanda watatu kuwaramba wale wanajeshi wa Nebukadneza, ndio anaenda kuwateketeza hao maadui zako wote wanaokusukumizia kwenye shimo, wanaotaka uharibikiwe, wanaotaka kuvuruga hatima yako. Moto unaenda kupita, moto unaenda kupita. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Unapookoka lazima uwe na jeuri. Hebu jitikise kidogo bana, hebu jidai kidogo, hebu onyesha jeuri kidogo, na shetani akuone, na shetani akuone ya kwamba kuna mlokole mmoja anayejitambua na anafahamu thamani yake, ya kwamba wokovu ni nini ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu fundi akamtengenezea sikirini Nebukadneza kwamba hebu shuhudia kinachofuata huko, hebu shuhudia yeye mwenyewe kwa mbali akishuhudia, kwa mbali akishuhudia, anaona wametupa watu watatu, lakini wanaona watu wanne, na huyo mtu wanne anasema ni kama mwana wa miungu, ni kama mwana wa miungu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inakwambia ni son of God, son of God. Unamjua son of God wewe? Yaani unamjua son of God? Yaani ni mwana wa Mungu, na yeye sio mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza utaona ya kwamba Yesu alikuwepo toka mwanzo, kabla ya mwanzo, na alitenda mambo makubwa na mengi kabla ya kudhihirishwa kama mwanadamu hapa duniani. Alitenda mambo mengi, ni pamoja na hili la kuwafuata makamanda ndani ya tanuru. Haleluya! Yesu alipowafuata kwenye tanuru la moto, na ndipo atakapofuata kwenye mapito na shida zako na hiyo miungu ambayo unashurutishwa kuweza kuabudu, kuweza kuabudu lile dini lile, kwa sababu wazazi na mababu wanaabudu dini fulani na wanakushurutisha. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, wewe waambie jeuri moja tu ya kwamba mimi nimeamua kuokoka, nyinyi mnaendelea na dini yenu, endeleeni. Mimi nimejua mbivu na mbichi, mahali baba pa mbivu ni kwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama hamniziki shauri yenu, kuna wapendo wengi. Tena ukiokoka unakuwa na ndugu wengi, tena wenye upendo, tena wenye kuthamini, tena wenye kujali zaidi ya hao ndugu zako wanaojifanya ndugu zako, lakini ukitaka mgongo wanakung'oa, ukifanya hivi wanakusema, halafu ukitaka kubadilisha dini wanakwambia sisi dini yetu hatubadilishi. Aya, shut up. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia wewe mama mtu mzima, sikia wewe baba mtu mzima ambaye unaongozwa na watoto wako. Imefika mahali watoto uliowazaa kwenye tumbo lako, uliowatoa kwenye kiuno chako, ambao umewalea mwenyewe, umewanyonyesha maziwa, inafika mahali wanakufanyia maamuzi ya kwamba wewe usiende huko, sisi ni wa dini hii, sisi ni wa huku. Wewe nimekuzaa mimi, nimekunyonyesha mimi, nimekulea mimi, unanifundisha habari ya dini leo, wewe unanitishia tutakuzika. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadneza akaangalia ile picha, Nebukadneza akaangalia ile sikirini, wapo makamanda wanne, wametupa watatu, lakini ameonekana mwingine wa ziada ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Na hatimaye haya majamaa yakatoka mle ndani, yani yakiwa kifua mbele, tena yakiwa yakijidai, yanamwambia Nebukadneza, ulijifanya na ujeuri, ukatuchochea moto mara saba, leo tunatoka tena kwa neno lako mwenyewe. Wale waliokuchimbia mashimo, waliokunenea mambo mabaya, waliokusudia maisha yako kwa mabaya, ipo siku moja ninakwambia watakuja wakipiga magoti, watakuja wanasema wenyewe ya kwamba wanatengua kauli, ya kwamba wanatengua kauli, ya kwamba wanatengua kauli, watatengua kauli kwa midomo yao waliokusemea mabaya na kukulaani, watatengua kauli, watatengua kauli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na Nebukadneza mwenyewe.
Ile heshima ambayo walionyesha wale makamanda watatu, wakabadilisha upepo, wakabadilisha direction, wakabadilisha uelekeo, wakabadilisha mwelekeo kabisa wa Nebukadneza aliyetangaza ya kwamba ambaye hataabudu hii miungu yangu na kusujudia sanamu atatupa kwenye moto. Kibao kikageuzwa ikawa ya kwamba asiyeabudu huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, huyo ndiye atakayetupwa kwenye moto. Na sio tu hiyo, yeye pamoja na familia yake na nyumba yake tutafanya jaa. Haleluya! Yote ni kwa sababu ya makamanda watatu waliojua nini maana ya wokovu, na wakasimama ile jeuri, wakasimama ile jeuri, wakasimama ile jeuri, wakasimama ile jeuri. Nataka mtu mmoja ambaye ametambua nini thamani ya wokovu na kusimama kwenye jeuri kusipopindishwa kwa namna yoyote. Haijalishi watakuja na greda, watakuja na katapira, watakuja na sikaveda, hachomoki mtu kwenye wokovu, hachomoki mtu kwenye wokovu. Lakini mtu huyo ambaye hachomoki ni yule ambaye amejua kweli, ni yule ambaye amejua thamani ya wokovu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Tukiwa tunamalizia, yamkini umepita kwenye moto mwingi, tena moto uliochochewa kama ule, lakini jioni ya leo ninakwambia kwamba kwenye huo huo moto kuna Yesu Kristo wa Nazareti ambaye anakungoja, ambaye anakungoja. Na yamkini ndugu yangu haujaokoka na unapita katika mapito makubwa, na unapita kwenye shida nyingi, na unapita kwenye mahangaiko mengi. Jioni ya leo ndiyo njia sahihi ya kuweza kuifuata na kuweka kando hayo makando kando yote kwa ajili ya kuweza kuondoa matakataka, na hatimaye mwisho wa siku kuna tumaini la uzima wa milele, kuna tumaini la uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna mtu mmoja mahali hapa umesema, mtumishi, mimi nimesikia hili neno, yamkini nilikuwa sijaokoka, sasa leo nimepata hii habari ya Yesu mwenyewe ya kwamba kumbe hata nikiingia kwenye moto, yaani haijalishi ni moto wa kichawi, moto wa kirozi, moto wa kiganga, moto wa kinini, wa wapanda ungo usiku, yaani wote hao mambo yatakuwa shwari. Na unasema ya kwamba jioni ya leo sitaki kurudi kama ambavyo nimekuja, sitaki kurudi kama ambavyo nimekuja. Leo ninataka niondoke na huyu Yesu mzima mzima, nataka niondoke na huyu Yesu mzima mzima, nataka niondoke na huyu Yesu mzima mzima. Mahali hapo ulipo, funika macho yako ukitafakari mambo mawili matatu ambayo tumezungumza jioni ya leo. Yamkini usiyasikie tena, yamkini usipate neema tena, yamkini usipate nafasi tena, na unasema ya kwamba kwa kweli leo mimi kutoka ndani ya moyo wangu, kwa tafakari na maneno ambayo nimeyasikia, ninasema niko tayari, ninasema niko tayari, ninasema niko tayari kumpokea huyo Yesu.
Yes. Yes.
Yamkini ni kwa mara ya kwanza, yamkini niwahi kuokoka kama kuokoka, lakini nilikuwa sijajua nini maana ya wokovu. Lakini leo sasa nimesikia kitofauti, ninataka niokoke kwa kumaanisha kabisa sasa, yaani kwa kumaanisha kabisa.
Yes.
Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako mahali ulipo.
Yes.
Usiangalie wa kushoto wala wa kulia.
Yes.
Maisha yako ni ya kwako mwenyewe, maisha yako ni ya kwako peke yako, maisha yako ni ya kwako peke yako,
Yes. Wasaidia watu waje mbele. Njoo mbele, njoo mbele tuombe. Njoo mbele tuombe, njoo mbele tuombe, njoo mbele tuombe.
maisha yako ni ya kwako mwenyewe, sio ya baba, sio ya mama, sio ya mtoto, ni ya kwako mwenyewe, ni ya kwako mwenyewe, ni ya kwako mwenyewe, ni ya kwako mwenyewe.
Na watu wote tusimame. Tusimame watu wote. Yaani ushindi. Njoo dada. Njoo dada. Yeah. Sogea. Bado kuna dada, sogea. Sogea.
Yamkini umekuwa ukiingia kanisani na yamkini umekuwa ukisali na sisi hapa JCC.
Naomba wimbo mmoja wa kuabudu. Yeah.
Naomba unisikilize kwa makini,
Sogeze yule babu anayeumwa. Babu anayeumwa yule sogeze.
naomba unisikilize kwa makini.
Yeah, mlete babu.
Yamkini umeingia kanisani kila Jumapili haukosi, na yamkini umekuwa ukiabudu na sisi hapa JCC kila Jumapili, lakini ndani yako kwa neno la jioni hii ya leo unasema hakika mpendwa, hakika mtumishi, huyu Yesu ambaye umemzungumza ninamtaka kwa upya, ninamtaka kivingine.
Njoo unataka kuokoka, njoo, njoo. Naomba press mara moja press. Yes.
Yamkini umeishi kwenye maisha ya wokovu kwa namna ya kulegalega, Kwa namna ya kutosimama vizuri. Ukiangalia stamina yako ya wokovu bado haiko stable. Jioni ya leo Bwana yuko tayari kuweza kufanya ile stamina yako ya wokovu kuwa imara yenye strength ya kutosha. Haleluya, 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 haleluya. Ninaongea tena kwa mara nyingine, haya maisha ya wokovu si ya kuangalia mume wako, si ya kuangalia mchungaji wako, si ya kuangalia jirani yako, si ya kuangalia mzazi, si ya kuangalia nani anasema, ni kuangalia maisha yako wewe mwenyewe, ni kuangalia maisha yako wewe mwenyewe. Wewe ndio umebeba hatima yako mwenyewe. Ipo siku kitabu kitafunuliwa, kitabu kitafunguliwa na utaletewa picha ya mtumishi mmoja alikuwa amevaa suti moja ya bluu, amevaa tai nyekundu na alikwambia maneno mbili tatu, lakini ulishupaza shingo yako. Na leo hii umesimama kwenye kiti cha hukumu. Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Wakati wa kufanya maamuzi ni leo. Wakati wa kufanya maamuzi ni leo, na wala sio kesho, na wala sio kesho kutwa. Wakati unaokubalika mbele za Bwana ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa.
Yes. Sogea, sogea, sogea watu wote. Watu wote kwa karibu, tunataka tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu. Malaika wako mahali hapa.
Tupate wimbo wa kuabudu, tupate wimbo wa kuabudu.
Wako malaika mahali, malaika wako hapa. Watoto njoo tuabudu Mungu.
Nina imani kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea jioni ya leo. Kuna kitu kikubwa kinaenda kubadilisha maisha ya mtu jioni ya leo. Kuna kitu kikubwa kinaenda kutendeka kwenye maisha ya mtu jioni ya leo. Ninachotaka nikwambie, hebu weka moyo wako kwa Bwana. Weka moyo wako kwa Bwana. Weka moyo wako kwa Bwana. Usitafakari maisha yako na shida za nyumbani. Weka moyo wako kwa Bwana jioni ya leo. Na kuna kitu cha tofauti Bwana anaenda kuweka ndani ya moyo wako.
Tunakuabudu
Tunakuabudu,
Mungu wetu, tunakuabudu
tunakuabudu,
Mungu wetu, tunakuabudu
tunakuabudu,
Mungu wetu, tunakuabudu
tunakuabudu,
mwenye mamlaka, tunakuabudu
tunakuabudu,
Mungu wetu, tunakuabudu.
tunakuabudu,
Nani kama wewe? Tunakuabudu
tunakuabudu,
Mungu wetu, tunakuabudu,
tunakuabudu,
tunakuabudu
tunakuabudu,
Mungu wetu, tunakuabudu
tunakuabudu,
wetu, tunakuabudu
tunakuabudu,
Mungu wetu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu,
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 tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu twakupenda, Yesu twakupenda, Yesu twakupenda, Yesu twakupenda, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, mimi na wewe, niko mbele zako, Yesu, niko mbele zako, Yesu, niko mbele zako, Yesu, niko mbele zako, ninakuabudu, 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 Yesu, ninakuabudu. Yes. Nyosha mkono umati mzima wote, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu, funika macho yako.
Nyosha mikono juu, funika macho yako, ishara ya kusalenda mbele za Bwana na kutangazia Roho Mtakatifu yuko mwingi sana hapa. Roho Mtakatifu yuko mwingi na nguvu kubwa sana. Ziko nguvu zisizo za kawaida, na mara zote tunapomhubiri Kristo Yesu, Bwana shuka na nguvu zake kwa ajili ya kufungua na kuponya. Na jioni ya leo anafungua, anaokoa, anaponya. Haijalishi umepita katika shida gani, umepita katika mateso gani. Na kama yuko mgonjwa, naomba sogee mbele haraka. Kama nyuma, kama yuko mgonjwa, yuko mtu ana shida, sogea. Una shida, njoo mbele. Njoo mbele tuombe. Utaondoka mahali hapa, shida yako ikiwa imeondoka. Maana Yesu tunayemtumikia ana uweza, ana mamlaka. Nimemtumikia miaka 23, nimemwona akiponya, nimemwona akiokoa, nimeona viwete wakitembea, nimeona viziwi wakisikia, nimeona mabubu wakisema. Na jioni ya leo tunakwenda kumwona Yesu. Uliopita kwa ajili ya kuokoka, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Leo nimetambua, nimekuja kwako.
Leo nimetambua, Nimekuja kwako.
Ninaomba Bwana, unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya.
Naomba Bwana unisamehe dhambi zangu zote Nilizofanya.
Nioshe Bwana, nioshe Bwana kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Nioshe Bwana, nioshe Bwana kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, Kwa ajili yangu.
Nioshe Yesu, nioshe Yesu, safisha, safisha roho yangu kuanzia sasa.
Nioshe Yesu, nioshe Yesu, safisha, safisha roho yangu Kuanzia sasa.
Ninakataa, ninakataa roho zote za shetani, nakataa nguvu zote za majini na mapepo yanayonitesa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, ninakataa roho zote za shetani, nakataa nguvu zote za majini mapepo yanayonitesa, nakataa kwa jina la kwa jina la Kwa jina la Ee Yesu, Ee Yesu, tembea, tembea, tembea ndani yangu, fungua kila kitu kilichofungwa, kilichofungwa, natangaza kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, najitenga na shetani, najitenga na shetani, kuanzia sasa, najitenga na shetani.
Ee Yesu, ee Yesu, tembea, tembea, tembea ndani yangu, fungua kila kitu kilichofungwa, kilichofungwa, natangaza kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, najitenga na shetani, najitenga na shetani kuanzia sasa, najitenga na shetani. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa damu yako.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa damu yako.
Funika macho, tulia mbele za Bwana, iko nguvu inatembea. Haleluya, haleluya. Roko saka baba, roko saka baba, roko saka baba, lima saka baba, raba saka baba baba, rika saka baba. Kila nguvu za giza, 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 giza na magonjwa, haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Yes. Funika macho kule nyuma wote. Roho Mtakatifu karibu. Karibu kwa watu wote hapa sasa. Watu wote tuseme Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Mpaka kule nyuma. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, nihudumie, nihudumie, nihudumie siku ya leo, siku ya leo, nina kiu na wewe, na wewe, na wewe.
Karibu ndani yangu. Sema karibu ndani yangu. Sema karibu ndani yangu. Nihudumie, nihudumie, nihudumie siku ya leo, siku ya leo nina kiu na wewe, na wewe, na wewe. Roho Mtakatifu, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa, karibu ndani yangu, karibu Sasa nakupokea, nakupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa, karibu sasa, karibu ndani yangu, Karibu kupokea, kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza kupokea Roho Mtakatifu, anza kupokea Roho Mtakatifu, anza kupokea Roho Mtakatifu. Yupo karibu, yuko tayari. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
Yes.
Iko wingu kubwa, iko nguvu sio kawaida, iko nguvu sio kawaida.
Yes. Yes.
Tayari, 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 tayari.
Yes. Yes.
Na kama unaumwa, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka.
Yes. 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 Yes.
Shuka kaka mikono, ugonjwa unaondoka, ugonjwa unaondoka.
Yes.
Naomba watumishi wa Mungu, haya wana maombi, njoo weka mikono hapa mbele kwanza, njoo weka mikono hapa mbele kwanza. Rika saka baba, rika saka baba, watu wote tuombe sasa. Rika saka baba, kwa jina la Yesu Kristo. Raba saka baba, rika saka baba, rika saka baba. Kila mmoja ombe, kila mmoja ombe, kila mmoja ombe, kila mmoja ombe, kila mmoja ombe. Araba saka ba, rika saka baba, rika saka baba baba, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninakemea kila roho za kuzimu, nazikemea, achia, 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 achia. Haya magonjwa, magonjwa yote anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita moto, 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 moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Rika saka baba baba, rika saka baba, rika saka baba baba, rika saka baba baba, raba saka baba baba, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tembea Yesu, tembea Yesu. Raba saka baba baba, rika saka baba baba, raba saka baba baba. Mama Rose njoo, Mama Rose njoo. Rika saka baba baba, raba saka baba baba, raba saka. Kamata tumbo lake udada, weka mkono kwa tumbo lake. Rika saka baba, haleluya. Raba saka baba, haleluya. Yesu anatembea. Raba saka baba, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Tayari, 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 tayari. Yesu, rika saka baba, rika saka baba baba, kwa jina la Yesu ninakataa roho za kuzimu. Achia, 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 achia. Mkutano mzima, kila mtu ombe. Tayari, tayari, tayari. Ribasaka baba baba, rabasaka baba baba, rabasaka baba baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ribasaka baba baba, rabasaka baba. Endelea kuomba na mama huyu, endelea kuomba na mama huyu. Ziko nguvu zimefunga mpaka ziondoke. Rikasaka baba baba, rabasaka baba baba, rabasaka baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka tayari, moto umeshuka. Rabasaka baba baba baba, rakasaka baba baba, rikasaka baba baba. Kila aliyokoka haya, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, na mjemje uliyejaa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rakasaka baba baba. Worship. Worship. Haya, toka. Toka. Kemea pepo, kemea pepo. Kemea. Mama mchungaji yuko wapi? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Rika saka baba baba. Roko saka baba baba. Rika saka baba baba. Reke saka baba baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Rika saka. Yes. Rika Saka baba, roko saka baba, rika saka baba, roko saka baba, roko saka baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaita moto, ninaita moto, magonjwa yote haya, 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 fire, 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 rika saka baba, rika saka baba baba, fire, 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 rika saka baba, raka saka baba, raka saka baba baba, moto unashuka, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, waje mzima, moto unatembea, moto unatembea, rika saka baba baba, roko saka baba. Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nani heshima na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana, matendo yako ya ajabu. Ubarikiwe Bwana muhimi, imba heshima
Heshima
na utukufu, hey! Na sifa vyote ni vyako Hey!
Bwana.
Ajabu, ubarikiwe
Bwana uhimidiwe.
Imba heshima,
Heshima na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana.
Imba matendo,
Matendo yako ni ya ajabu.
Haleluya,
Ubarikiwe Bwana, uhimidiwe.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Jemedari kama wewe Bwana,
Hakuna
mwingine kama wewe Bwana,
hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu Kristo, jina lako lina nguvu. Yesu,
Jina lako lina nguvu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya,
Haleluya. Haleluya.
Jina lako lina nguvu.
Jesus. Jesus. Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Basi taomba hawa ambao wameokoka leo, naomba tu kaa pale mbele pembeni na mzee wa kanisa na mwinjilisti, muongee kidogo mawili matatu, wote ambao mlikuja hapa mbele, kuna vitu vimefanyika wote watatu, naomba mkakae mzungumze.